TV, sisi ni sisi.
Japokuwa brother kashaongea mengi, lakini ningeomba tu nioneshe kidogo. Ukiona watu tumeitisha mpaka mkutano, tumewaita watu, ina maana watu wameumia, watu wana uchungu. Sisi ambao tuko hapa ni wale wasanii ambao hatuna uoga, kwa sababu hatuna uoga na kwa sababu tunapambania nafasi zetu.
Yeah.
Tunapambania nafasi yetu, yani kama wasanii tuoneshe sisi ni wakina nani. Sasa jukumu letu sisi wasanii sio kuwa tu kioo cha jamii. Sio kuwa tu kioo cha jamii kwamba hawa ni vioo vya jamii wasitafute hela. Hamna. Yaani sisi ni vioo vya jamii ambavyo vinatafuta hela.
Yeah.
Hatuko vioo vya jamii kwamba sisi bana kwa sababu ni vioo vya jamii tunatakiwa tufanye tu tuwaridhishe jamii. Alafu mimi mke wangu hivyo ana chochote nyumbani kwa sababu niko kioo cha jamii, mke wangu atakula tu vile vioo vya jamii. Kwa sababu ndo naona huko ndo tunapoelekea. Tung'ang'anie tu ile sehemu msanii ni kioo cha jamii. Sisi hatuko huko. Sisi ni vioo vya jamii ambavyo vinatafuta hela. Tufanye mambo yetu lakini tunatafuta hela. Kwa hiyo vyote vile tunavyofanya tunatafuta hela.
Mm.
Sasa kama tunatafuta hela, ile hela ambayo tunaitafuta kwa uchungu, wewe unataka uichukue tu kwa sababu una mamlaka. Sawa, hatujakataa mamlaka yenu, lakini msifanye kwa ubavu. Yaani mtafanya tu watatoa hiyo hela. Hususan mimi kama Nyago nimeumia sana. Kwa sababu gani nimeumia? Tulifanya vikao vingi sana na baraza letu, vingi sana. Sikutegemea kama ataleta majibu haya. Tukaongea, tuweni na mikakati ambayo itasimamisha sanaa yetu. Nikaonesha kwamba nyie mna uwezo wa kufanya sisi tukafika hata Dar, tukaenda kuvimba kule Dar bila kushikwa na mtu yoyote. Nyie ambao mko hapa mkijisimamia kama sanaa, kama baraza la sanaa.
Sana.
Mbona wakina Diamond wanaenda Marekani? Kwani unafikiri wale wakina Diamond wanatoka tu kwa baraza la sanaa hawajui? Kwa sababu baraza la sanaa limejisimamia, wamewekeza. Je, nikauliza nyie mmewekeza shilingi ngapi? Hakunaga kitu unataka mimi Nyago nachukua wasanii wangu, Bobu njoo. Sina hela yoyote ambayo namwekea Bobu. Niwe natembea tembea tu na Bobu kila siku tu. Bobu wewe twende huko. Haiko hivyo. Wekeza kwanza hela. Bobu akishaona Nyago amewekeza hela kwangu, naye ataleta hela, na yeye ataleta hela. Ni kama vile mimi Nyago ukishaniwekezea 50,000 blaza, hata 100,000 nakupa. Lakini sasa hauna chochote ulichoniwekezea mimi, unataka mimi nifanye nini? Alafu tena hususan tena vitu vyetu sisi vinachukua. Yaani mpaka sasa hivi muangalie tuko porini. Tumekuja kujificha huko. Yaani hatuna uhuru tena. Tumejificha. Na ambao anatuchochea ni nyie, kwa sababu mimi nikiamini kwanza kwa mimi. Hawajui nyumbani kwangu na hawajui msanii Nyago. Na hata kama akinijua haitakiwa kujua nyumbani kwangu, lakini wanajua nyumbani kwangu ni baraza la sanaa, na wale wakitaka kutafuta wasanii lazima watafute nyie baraza la sanaa.
Kabisa.
Na ndio mnatuchoma tena nyie. Sasa mtuambie kama kuna hela ambayo mnapewa ili kutuchoma sisi, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna TV zetu hatujaziona hapa. Kuna Alexander, hakuna King Villa, hakuna King Villa yupo, hakuna Kasaku TV, hawapo, hawana vifaa, watakuja na nini?
Kingivila yupo. Kingivila yupo. Hayupo. Hawana vifaa. Mm.
Kwa sasa sisi ambao sisi kama tunasema sisi ni vioo vya jamii, mnataka tu tuwe vioo vya jamii vya mwe mnatutizama tu nyie, familia zetu huku zinahangaika, hiyo inakuwaje? Twende kwenye mnachokisema tu kwamba tukileta kazi tunaleta 5,000. Hatujakataa. Mkituonesha njia ya ile 5,000 yetu inaenda wapi, nitafanya nini?
Mm.
Kaka, hata 50,000. Tunaongea tena kweli, hata 50,000. Hela zipo. Lakini tuelewe mnachukua hela yetu inaenda wapi. Sio mnachukua hela yetu hatujui inaenda wapi. Yaani hela tu mimi nakuja tu na video yangu nakagua, na ikiwezekana kwa sababu mimi matusi ndo mambo yangu. Mimi naenda na vijana. Nikiimba ngoma yangu matusi, kwanza ni mwisumbua na ile undo lwabele naona ungwa boswele. Ukisikia boswele, wewe utoi kazi. Naona ndio nakataa haitoki.
Haitoki.
Sasa mimi nishafanya gharama nyingi blaza.
Haitoki.
Kuna hela zimeenda hapo. Unaona? Kwa kuna vitu vingine tu tunaangalia kabla tujatoa sheria. Kana watu, Nyago yupo, kama hata kama hujanichukua mimi, wasanii ni wengi. Hata kama hujamchukua Diki, wasanii ni wengi. Ingali wameogopa kuja hapa. Ni wengi, wachukue kaa nao. Kwa sababu naamini wao wakivimba tu kama Nyago anaimbaga matusi, wakubali vyako vipite. Ipo siku na wao tu wataimba matusi tu. Ni lazima. Huu ni muziki blaza, lazima tubadilika. Kwa na wenyewe wakiweka tu sheria kunichoma mimi na wenyewe nitawachoma tu. Kwa na mimi ukikaa nao ukiongea bwana tufanye hiki tufanye hichi. Ndio kutakuwa mawazo ambayo mtaleta ambayo yana manufaa kwa watu wote. Sio manufaa tu ya kwako tu, yaani unajiangalia wewe binafsi, utuangalie na sisi. Kwa hiyo mimi ningeomba uongozi msituangalie kama vioo vya jamii. Mtuangalie vioo ambavyo vinatafuta hela. Sababu mna ile kauli nyinyi ni vioo vya jamii. Sasa vioo vya jamii ambavyo hatuna hela brother, mtatuheshimu kweli? Hiyo inatakiwa tuwe vioo ambavyo vinatafuta hela. Tukitafuta hela tunaamini tutafika mbali. Lakini hela yetu hatujaikataa kuwapa.
Lakini tutawapa hela mkituonesha njia ya sisi kuwapa hela nini. Blaza kaongea, tuna maswali yetu matatu. Mkae myafikirie tu maswali yetu matatu. Mkitujibu mbona tutakuwa tumenyoka. Aliwatuma ni nani? Ana yani yule ambaye ameanza tu ule mchakato bana, hivi tufanye hivi ni nani?
Mhusika.
Na tupewe vibali vyetu kwa sababu hatuna hata vibali. Kibali cha Nyago hichi hapo. Leo hii mmeniambia tu kwamba nikitaka kwenda location kushuti nilete taarifa. Ina maana hiyo taarifa mnataka niitoe kwa sababu mje kunichukulia vyombo vyangu vya kushuti. Wana leo watashuti de. Chukua director analia, kumbe wewe tena ndio umetuchoma. Wewe ambaye umetuambia tukupatie taarifa tena umetuchoma. Tu tunaheshimu kazi za watu. Mtupe vibali, mje na mikakati ambayo iko sahihi, mmewekeza shilingi ngapi tujue, baraza letu mmewekeza kiasi kadhaa, na sisi wasanii tufanye bidii na sisi tufike sehemu fulani. Na mimi hapo yani hakuna tatizo lolote. Lakini mkituletea tu hizi karatasi ambazo mmeongea tu. Bro, labda kaka hajaongea, sisi tumekataa. Hizo sheria zenu tumezikataa. Yaani mimi kwanza wiki nitaachia kazi. Wiki naachia kazi kwa sababu mjue kwamba nimekataa. Na mkisema kwamba mtachukua wigisi mnavyosema, au huo sasa ndio uchawi, sasa ndio tunatafutana sasa ubaya. Huo ndio tunatafutana ubaya. Sababu mimi nakula kwa sababu ya channel yangu. Mkianza tu kuniletea ma copyright blaza, taumizana bure. Kwa sababu mtakuwa mjatujibu sasa sisi tunataka nini? Kwa sababu mkituambia bana hii ilitoka huku ikaja hivi, tutaelewa. Tutaelewa. Kwa hiyo mimi ningeomba tu tushirikiane kwa hizo sheria. Kuna moja ambayo tunaweza tukaziweka chini, tukatengeneza sheria nzuri na tukaonesha bana, piteni hivi, piteni hivi, tutafanya vitu vikubwa. Tusiwe viongozi tu vya kuegemea kwamba sisi tu tupate sisi viongozi. Kwa sababu ya mkutano wetu kaka, unaipeleka wapi? Inaenda wapi? Nina manufaa gani? Sio zenyewe tu siku kuziandaa hapa inakuwa ni vigumu. Mimi sasa hivi tuna mwaka sasa hivi hatujui kuandaa. Mpaka nyingine tumeweka kwenye kibanda cha baa na ukumbi wetu upo. Sababu hatujui tutaanzia wapi tuishie wapi. Kwa mngetupa uhuru, wasanii mna uhuru wenu kama mnavyoweka wachezaji wa mpira, tunaweza tukafika mbali sana, tena sana, kwa sababu sisi tunaenda na kidijitali. Vitu vyetu tunaweka kwenye YouTube vinaenda sana viral. Bro, mimi naangalia na zaidi ya watu 300,000. Watu 10,000. Ni watu wengi baza. Imagine watu 10,000 naweka hapa, ni watu wangapi? Sasa watu mimi wamenitazama mimi. Ina maana ukiniwekezea, ina maana mimi nataka niwekeze kwa Nyago, tunaweza kufika mbali, lakini sasa hamna huo muda, mna kazi tena kuturudisha nyuma, kwa sababu hapo sasa mnachotaka tuache mziki na tutauacha. Huo mziki tutauacha. Sababu nyinyi mnataka tuuache. Tutauacha, tunatoka hapa tunaanza kufanya kazi mjini. Sasa alikuwa anafanya kazi mjini. Nilikuwa sitoki kaka.
Ilikuwa inatoka vizuri sana bila shida.
Inatoka tena tunaziangalia. Kwa hiyo tutahamia wote mjini, mbaki sasa niyo baraza yenu ambayo mnasema kwamba sisi baraza ni ya kwetu. Kwa hiyo kubwa tuangalie. Sisi sio kwamba hatuheshimu, tunaheshimu sana. Kwanza ambaye alikuwa anaongea mimi brother Amos namheshimu sana, lakini sikutegemea kwa vitu alivyoongea. Sikutegemea. Kuna vitu vingi mimi nitaongea kitu kwa sababu brother alishaongea kwenye kitu ambacho tulikuwa tumekilenga sana. Lakini nitaomba niwaweke wazi. Kuna mfano tunzo. Sisi tunafanya kazi kwa sababu tupongezwe. Wa kutupongeza ni nyie. Lakini tunapewaga tunzo, unapewa tunzo tu ile kwamba ni historia. Chukueni tu hicho hapo kake ndani mwako. Kweli tuweka ndani mwetu, lakini mmetupongeza kwa nini? Sasa kama tunzo tu amtupi chochote.
Yaani hata chochote, hata senti.
Sasa mnataka sisi tuanze kuwapa tena hela sisi. Tunawapa hela ya nini? Na hata mjegeza chochote. Wale kina Diamond kama wanakuwaga na kodi ambayo wanalipa kwa sababu ya serikali, wanalipa kwa sababu serikali imewekeza kwa wasanii. Simba ikifunga goli kuna kuaga milioni 5 ya Mama Samia. Yaani vile anawekeza kwa Simba. Simba ikipata chochote lazima na wenyewe wawekeze kwa Simba. Serikali ikipata chochote lazima wawekeze kwa Simba. Sasa kama wenyewe mmetuwekezea hela lazima sisi tutakuwa tunalipa ile kodi. Ule ushuru tutakuwa tunaulipa tu. Ni lazima kwa sababu mmetuwekezea hela.
Lazima. Unatujengea barabara na tunatuletea umeme.
Sasa hakuna chochote mnataka sisi tuweke hela nini?
Yeah.
Kwa hiyo ndugu zangu tutachukua mabaya. Huu tuna mimi kwa tafsiri yangu, mimi kwa sababu mimi ni Mbembe lakini siishi kama Mbembe. Na maana wazee wangu mimi waliishi Kibembe na mimi nikaanza kuishi kwenye dunia ambayo Wabembe tunaenda tunapungua pungua. Ijapokuwa kabila letu tutakuwa tunaongea tu lakini tunaenda tunapungua. Yaani yale madhaifu yetu mengi sasa hivi tunapiga chini. Sasa kama tushapiga madhaifu yetu chini, tusiishi Kibembe kwa sababu huu tunaletewa ni ubembe. Yaani pale mlichobadilisha pale ni lugha tu. Na kingine tuheshimu mziki wetu. Maana nilisikia kule siku ile tulikuwa tunatumia Afro Congo. Si tutumia Afro Congo ni ya kwetu. Sisi ni wasanii wa Innoss'B.
Ah, sio.
Fally mwenyewe atumia Afro Congo. Ndo Fally na anaishi Kongo. Na ni msanii wa Kongo, atumie.
Kwani kuna maafro Kongo na vingine?
Wewe hujasikia kaka amesema kwamba kuanzia leo tutakuwa tunatumia wasanii wote tunatumia Afro Congo.
Sasa Afro Kongo si kama si nani ya mtu.
Unaona? Yaani mtu ametengeneza bana, mimi ndio WCB na yeye wote tunatumia WCB.
Kama ambavyo mnatumia WCB
Sio kweli.
Kwa hiyo tunaheshimu vitu vya watu. Afro Congo ni Innoss'B. Sisi mziki wetu ni Afro Bembe kwa sababu kwa nini tunatengeneza mziki wetu kwenye biti za Afro?
Ila melodi zetu ni za Kibembe, ndio maana tumeweka na ile Afro Bembe. Afrobeat kwenye Kibembe. Dada tueleweke. Afrobeat kwenye Kibembe. Na lengo sisi, lengo letu ni Bembe to the world. Ndio malengo yetu sisi. Ni kama Tanzania Bongo Flava ile Swahili Nation. Yaani wanataka Swahili ifike duniani. Na ndio malengo yao. Sasa na sisi Afro Bembe na lengo letu ni Bembe to the world. Tunajua vitu. Sasa unakuja kutuambia bana Afro Kongo ya nani? Tutakuwa tunaitumia kwa sababu sisi ni wakina nani? Innoss'B ni nani kwetu sisi? Muziki wetu wa Kibembe sisi unamhusu nini ya Innoss'B? Atatuongezea nini? Tufuatilie vitu, tusiwe viongozi tu na tufuatilie muziki. Tunafuatilia, tunaongoza hao watu wanaongoza, wanafanya hichi, wanafanya hichi, wanafanya hichi. Na kingine nitaongea kuhusu ndugu zetu watu wa media. Sasa hivi mmelaza sana muziki wetu. Yaani tuseme muziki na sanaa nzima. Sasa hivi amuelewi mnafanya nini mpaka muda huu. Sijui kwa sababu mnabanwa, sijui mnafanya nini, hatuelewi. Hatuelewi.
Wanabana.
Lakini kwa sababu tutawapa muda wa kuuliza, mtatuuliza, lakini hatuko wenyewe. Tuna ndugu zetu Sad Brown kama ana la kuongea anaweza kaongea, na wengine wataongea. Nadhani lakini kwa Sad Brown ndio ungeomba kwa mwisho kwa sababu mkurugenzi wa Kirui nadhani wasanii wengi hapa ni wa Kirui. Na mimi nishaongea, na maana Sad Brown akishaongea tungeomba tuendelee na mada zingine, kama nyinyi ndio mtauliza maswali itapendeza zaidi sana. Nadhani ndio hivyo.
Yeah. Moz Public TV, sisi ni sisi.